Mtazamaji, tena ni wakati mwingine ambao ninakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo imepatikana na wewe kupata nafasi hiyo ili kunitazama katika kipindi hiki ambapo nimekileta. Leo nimekuja ili niendeleze lile somo ambalo nilikuwa nimelianza, somo la dini safi mbele za Mungu. Nilikuwa nimetoa kipengele cha kwanza na cha pili, na nilisema hili somo lina vipengele vinne. Leo ningependa niingie katika kipengele cha tatu cha somo hili, ambalo kipengele hicho cha tatu kinaitwa kuwasaidia maskini katika jamii. Dini safi mbele za Mwenyezi Mungu katika habari ya kuwasaidia maskini katika jamii. Hiyo ndio kipengele ambacho ninataka tukitazame kwa huu muda mchache ambao uko mbele yetu, ili tuone Mungu ameandaa nini kwa ajili ya kipengele hicho. Katika maandiko matakatifu, nitaingia katika maandiko matakatifu ili tujifunze kitu hapo, ili tunapoanza hilo somo tulianze katika hali ambayo itaridhisha. Kitabu cha Mithali 28 kubwa ndogo 27 kinasema hivi. Kinasema, mwenye kuwagawia maskini hata hitaji kitu, bali afichaye macho yake atakuwa na laana nyingi. Andiko linasema mwenye kuwagawia maskini hata hitaji kitu, bali yeye afichaye uso wake atakuwa na laana nyingi. Katika habari ya dini safi mbele za Mungu, dini isiyo na taka mbele za Mungu, ni habari ya kuwasaidia mayatima na wajane katika dhiki zao, na hata habari pia ya kuwasaidia masikini. Sasa katika habari ya kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki zao, hiyo nilikuwa nimezungumzia katika kipindi cha pili kilichopita. Sasa hiki kipindi cha tatu nataka kuzingatia sana kuhusu habari ya masikini katika jamii hii tunayoishi, kwa sababu hiyo ni moja pia katika ile kuadhimisha dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa katika habari ya andiko hilo linasema, mwenye kuwafumbia masikini macho huyo atakuwa na laana nyingi, bali yule mwenye kuwagawia watu ambao ni masikini ama wahitaji, huyo baraka ya Mungu itakuwa juu yake. Katika habari hii kuna watu ambao ni masikini wa kimwili na pia kuna masikini wa kiroho. Sasa katika habari ya masikini wa kimwili, hao tunawajua na tunawaona siku zote na tuko nao mtaani, ambao ni jukumu letu kuwatafuta popote walipo na kuwasaidia ikiwa tuna uwezo huo ambao Mungu huweka katikati ya watu wake ili wasaidie na wale wasiojiweza pia. Na pia kuna habari ya masikini wa kiroho ambao wamepungukiwa katika hali za kiroho, wameteswa na mambo mengi yale yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Unaona mtu ni mzima anatembea, lakini katika ufahamu wake na undani wake na katika nafsi yake ameathirika kabisa. Huyo pia tunamuita maskini. Sasa katika habari hiyo, hebu tumwangalie Yesu kidogo, alikuwa na habari gani kuhusu hawa habari ya maskini hawa wote katika habari hii. Katika kitabu cha Luka kubwa 4 ndogo 18, Yesu ana neno hapa anatuambia. Kitabu ni Luka kubwa 4 ndogo 18, inasema hivi. Yesu anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kutangaza wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Hizo ni kazi tano ambazo Yesu alikuja kuzifanya hapa duniani. Kazi ya kwanza katika hizo kazi tano ni kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Tunapoongea kuhusu habari ya masikini, kuna habari njema ambayo inafaa ifike katika maisha ya watu ambao wanaitwa maskini. Kuna maskini wa kimwili, habari njema ambayo unaweza ukafikisha kwao ni kuwasaidia kwa vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, vinaguzika kwa macho. Na kuna habari wa maskini wa kiroho ambao wanafaa wasaidiwe na vitu visivyoonekana kwa macho, lakini vitaleta tija inayoonekana kwa macho ya kawaida. Kwa sababu pepo haonekani, lakini anapomtesa mtu, dalili hizi huonekana kwa nje kuwa huyu mtu anateswa. Sasa maskini hawa wa kimwili na wa kiroho wote ni watu ambao wanafaa wasaidiwe katika jamii hii tunayoishi. Tena ikaendelea ikisema, amenituma kutangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Mtu ukiwa maskini, automatically wewe utakuwa tu ni mfungwa. Sasa ili ufunguke ni uondolewe katika hiyo hali ya ufungwa hiyo. Hiyo hali ya ufungwa hiyo ndio inasababisha watu wawe maskini. Sasa ili tuondoke katika hali hiyo, ni wale ambao tuna uwezo tuutumie huo uwezo ambao Mungu ameweka katika uwezo wetu, ili tuutumie vizuri na hata kuwafikia na wengine pia. Inaendelea ikisema, na vipofu kupata kuona tena. Vipofu kupata kuona tena. Vipofu ni watu wa aina gani? Vipofu ni watu ambao wana umasikini wa kiroho, na kuna vipofu ambao pia ni wale wa kawaida, macho yao haioni kwa kawaida, na hiyo inawachangia kuwa masikini kwa sababu hawawezi kujishughulisha na shughuli nyingi kwa sababu hawaoni. Na wale wa kiroho pia hawawezi kujishughulisha na shughuli nyingi kwa sababu kuna kitambara kiko katika macho yao, hawaoni ni lipi ambalo linaweza likawafaa. Sasa kama ulipewa nguvu za rohoni, basi itumie hiyo nguvu ya rohoni kusaidia masikini. Na kama ulipewa uwezo wa kawaida unaoonekana kwa macho, pia wewe ni jukumu lako kuwasaidia hao masikini. Utakapofanya hivyo, basi hapo ndipo sasa utakapokuwa unaitimiza ile dini safi mbele za Mungu, isiyo na taka kabisa mbele za Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu alivyowataka wanadamu waishi, ili waishi kwa kusaidiana na kuhurumiana na kubebeana mizigo. Sasa wewe kama huna mzigo, ujue kuna mwingine ana mzigo. Unaweza ukakosa mzigo wa kimwili, lakini ukawa na mzigo wa kiroho. Sasa ni jukumu lako kujua ni wapi umepungukiwa na utafute pale ambapo unaweza ukafanya msaada. Na kuna wengine pia wanafaa watafutwe kwa sababu ya huo msaada. Tutakapofanya hivyo, itakuwa ni safi sana machoni pa Mungu, na hiyo ndio itakayoitwa dini safi. Nimekuja tu na kipengele hicho cha kuwasaidia masikini katika jamii, masikini wa kimwili na masikini wa kiroho. Utakapofanya hivyo itakuwa ni sawa. Nataka nije tena na kipengele cha mwisho katika somo hili la dini safi mbele za Mungu, ambalo kipengele hicho cha mwisho kitaongelea kuhusu habari ya kujilinda na mawaa ya dunia hii, ama kujilinda na uchafu wa dunia hii. Aliyesikia kwa hayo machache, Mungu ambariki. Amen.